Yes, muamko wa kiroho mara nyingi tunaweza kusikia mwamko wa kiroho, lakini leo ningependa niongelee binafsi mimi naona nini katika mwamko wa kiroho na nimeweza kupata uzoefu upi katika mwamko wa kiroho. Cha kwanza ambacho ningependa kuongelea ni uwiano, uwiano ambao nimeweza kupata katika mwamko wa kiroho, kwa maana ya kwamba ule kuwa na roho yangu mimi peke yangu, lakini akili yangu, lakini pia mwili wangu, lakini pia mifuko yangu. Mara nyingi mifuko ndio inaonekana kwamba inakuwa haina kitu, lakini kumbe roho inakuwa imefilisika, na roho yenyewe inakuwa ni matendo. Matendo nayoongelea ni kwamba katika nyanja nyingi za maisha ambazo mimi nimekuwa nikionyesha mwamko wangu wa kiroho, nimeweza kuwa mnyenyekevu pale ninapokuwa nipo sahihi na hata kama sipo sahihi. Kuwa mnyenyekevu, lakini pia kuwa mstahimilivu, lakini pia kuwa na uvumilivu. Vitu hivi ni vingi, lakini katika vyote ukweli ndio umeweza kusimama. Mara nyingi tukisikia neno ukweli tunaweza tukawa na neno la kawaida sana, lakini ukweli katika kuwa mnyenyekevu ni kwamba ni faida nyingi zaidi, ndipo unapoweza kutengeneza uwiano katika hali zangu za kiroho, na roho yangu inaamka, inakuwa haijafilisika tena kwa matendo ambayo nakuwa naweza ninayafanya kupitia unyenyekevu wangu, kupitia ukweli na kujenga uaminifu ambao hali hizo za kiroho zinanipelekea mimi akili yangu kuweza kupata spark, kushtuka, kuanza kufikiria na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, maamuzi ambayo hayataleta athari kwangu au kwa mtu mwingine, maamuzi ambayo yanafanya jamii isonge mbele. Lakini vile vile hiyo akili ndio inaifanya mwili kuwa imara. Lakini mwili unapokuwa imara, ndipo mikono hii mikono ndiyo inakuwa inaenda kujenga, na ndipo mifuko inakuwa inakuwepo. Na ndio maana tumeweza kuona mifano mingi katika jamii, mtu ameshinda biko mfano, lakini vipi kuhusu hali zake za kiroho, akili, mwili? Ndipo unapokuta mifuko imepotea, lakini tumesahau huyo mtu alikuwa alishafilisika kiakili, lakini kiroho. Mimi binafsi nimeweza kufanya hivi vitu, nimeweza kuwa nafanya hivi vitendo vya kiroho ambavyo vimeweza kunisaidia kuweza kutafuta uwiano, na ndio kitu ambacho ningependa pia wewe ufahamu leo hii uweze kutafuta uwiano, the balance between spirituality, mentally, physical, but more financially, nikimaanisha mifuko. Thank you.